Leo acha nianze na hadithi ya kisa cha Mtema Kuni kutoka kwa mwalimu wa Kiswahili. Inasemekana hapo zamani za kale kulikuwa na msitu uliokuwa na miti mingi sana jirani na kijiji. Kulitokea kuwa katika huo msitu kulikuwa na miti mingi sana iliyopishana kwa uzuri, na katika msitu huo ulikuwepo mti ambao ulikuwa ni mzuri sana kuliko miti mingine, na mti huo ulikuwa jirani na mti mbaya sana. Siku moja Mtema Kuni, yaani mkatakuni, alienda kwenye msitu huo kwenye shughuli zake za kila siku za kukata kuni. Alipofika jirani na ule mti mzuri kwa ajili ya kukata kuni, kwa nyodo na maringo, ule mti mzuri ukawa unaucheka na kuudhiaki ule mti mbaya kwamba hauna mvuto, na ndio maana kuanzia mbali kabisa Mtema Kuni ameonyesha kuvutiwa na ule mti mzuri. Mtema Kuni alipozidi kuusogelea ule mti mzuri, mti mbaya ukajifariji kwa kuambia mti mzuri, basi subiri, utakiona cha Mtema Kuni. Kilichofuata, Mtema Kuni aliukata na kuucharanga mti mzuri kiasi cha kugeuza kuni za kumfaa kubeba na kuondoka nazo, huku akiwacha ule mti mbaya salama salmini pale msituni. Kisa hiki kinatufundisha kwamba ukibarikiwa uzuri, punguza maringo na nyodo. Kisa hiki pia kinanikumbusha konda wa daladala niliyopanda kutoka Manzese kwenda Mwenge, alipomwambia dereva wake, shusha mwisho wa nyodo. Gari ikasimama, kuangalia nje, kumbe ni Sinza makaburini. Nikakubaliana na konda, kweli makaburini ndio mwisho wa nyodo.